Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Boomplay milioni 30. Unataka nini? RAYVANNY kapiga milioni 100, mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Streaming milioni, jamani, milioni 100 Afrika Mashariki, RAYVANNY ndio msanii wa kwanza. Sasa mnataka ukubwa gani? Ukubwa wa kuongelewa kwenye Instagram? Ukubwa wa mwanamuziki ni upi? Sikufanya mambo makubwa? Au ukubwa ni kuongelewa kwenye Instagram na kutembea na maajuza? Ndio ukubwa huu? Na kuna watu ni wakubwa kwa kutembea na maajuza. Anatoka kwa mzungu anafeli, anatoka hapo anaenda kwa mwingine ambaye sio mzungu, Muitaliano, feki feki, vinashindikana, anarudi kwa ajuza. Tunataka watu wafanye mziki. Hatutaki porojo. Kuwa mbunifu kwenye mziki wako, tegemea mziki wako ukupeleke. Umemwona RAYVANNY ana fujo? Umemwona ni mtu ambaye anatafuta kiki, anatafuta skendo? Kijana amerelax. Anategemea mziki wake ndio mpeleke, sio kelele zimpeleke kama mwanamuziki wenu huyo Mlasigala Poli. Zinakupeleka wapi? Kuna mwanamuziki wake juzi akatoa albamu, sio imeishia Tandale ile. Sijui hata kama inajulikana kama akatoa albamu. Labda nyie mniambie, imeishia Tandale Ubungo hapo. Na viewers wake wa kuchitichiti. Hivyo vitu watu wameshaacha zamani sana. Watu sasa hivi wanafanya mziki, wameachana na hivi vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo lengo la kuwaiteni ni hilo, lakini nitaka niwaambie tu kitu kimoja. Nilikuwa naongea na RAYVANNY juzi, nikamwambia RAYVANNY, una project gani? Wazee, nikiwaambia project za RAYVANNY zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Project za RAYVANNY zilizoko mezani, hii Tanzania itapinduka. Mac Voice ana collab na Justin Bieber. Mac Voice tu bwana mdogo tu yule. Ana collab na Justin Bieber. Tunasubiri apone. Maka anaumwa, yuko hospitali. Lakini kila kitu kiko negotiation. Kila kitu tayari, makubaliano na kila kitu kiko tayari. Tunasubiri Justin Bieber apone. Mtu kama Migos. Migos anaomba collab kwa RAYVANNY. Mtaona Migos featuring RAYVANNY. Migos featuring RAYVANNY. Legend kama Kanye West, Puff Daddy wanaomba collab kwa RAYVANNY. Zinakuja. Mimi kama nitakuwa muongo, subirini hapo hapo mlipo. Nimewatajia collab tatu ya Mac Voice ambayo Justin Bieber ameiomba. Sio Mac Voice ameomba, Justin Bieber kaomba collab kwa Mac Voice. Migos ameomba collab kwa RAYVANNY. Kanye West na P Diddy wameomba collab, na zote kila kitu kimeshakuwa solved, wameshalipa kinachotakiwa kulipwa kwa RAYVANNY. Ni matilioni ya pesa. Ni matilioni ya RAYVANNY ni msanii tajiri. Hivi nyinyi mnamchukuliaje? Ni mtu tu ambaye hapendi kelele. Mtu ameingiza bilioni karibu 25. Ile project tu na Maluma ameingiza bilioni 25, bilioni 25. Show ya Nora Fatehi aliyofanya hapo Dubai ameingiza bilioni 3. Bilioni 3 show ya Nora Fatehi. Amelipwa bilioni 3. Show ile ya MTV amelipwa bilioni 7. Haya jumlisheni nyinyi. Jumlisha bilioni 25, bilioni 7, jumlisha bilioni 3.
Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Alright, bless you.
Jamani, poleni sana kwa kupotezeni muda, lakini pia mimi niseme asanteni sana kwa ujio wenu. Binafsi press yangu inaishia hapa. Panapo majaliwa, kwa chochote kile kitakachotokea tutapeana taarifa, lakini nina hamu kubwa sana ya kuwajulisha kesi yangu itakapoishia. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Nasubiri kwa sababu nimeambiwa mshtaki kasafiri, alishindwa kuja mwenyewe kwenye kesi. Kwa hiyo nasubiri kesi yangu itakapoishia ni wapi, nitawapeni taarifa. Lakini pia kama nilivyowaambia, nina project na Matiabu from USA, nitawaambia, nasubiri impact yake. Asanteni sana kwa kuja, mmesema hamna maswali na mimi nashukuru. Hiyo inaonyesha ni kiasi gani mlivyoshiba na inaonyesha ni kiasi gani ambavyo mimi nimewashibisha vizuri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Ninaondoka. Nipite huko. Nani wa kuniroga? Kwanza asanteni sana kwa mwitikio wenu mkubwa. Niwashukuru sana kwa kufika hapa. Lakini pia niwashukuru hata wale ambao hawakufanikiwa kufika hapa. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine kulikuwa kuna sababu zilizowapelekea wao kushindwa kufika hapa. Nimewaita hapa kwa dhumuni kubwa la kutaka kuzungumza na nyinyi, maana nyinyi ndio rahisi kuzifikisha habari kwa urahisi zaidi. Kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwamba tangu Mr. Pimbi nimeanza mpaka nimefika hapa, nikisema hakuna mchango wenu nitakuwa naweza nikapata laana ikanibeba mgongoni vibaya. Kwa hiyo asanteni sana kwa support yenu. Wengine hatuwezi kuwasiliana, lakini naona support yenu. Lengo la kuwaiteni hapa, mimi nilishikiliwa na kituo cha polisi, nilikamatwa nikipewa mashtaka mazito kwamba nimechafua mtu, nimechafua brand yake, nimechafua kampuni yake, nimechafua na familia yake. Ndio kesi inayonikabili na haijaisha. Lakini cha ajabu ni kwamba wakati napewa mashtaka yote hayo, muhusika wa mashtaka, yani mshtaki, hakuwepo na hakutaka kuja, wakidai kwamba ana mwakilishi wake. Sasa sisi watu wengine tuko smart sana kichwani, tuko very smart sana kichwani. Mimi nikasema siwezi kuendelea na kesi ambayo mshtaki simuoni. Nahitaji kumuona aliyefungua kesi dhidi yangu, anayesema mimi nachafua brand yake, mimi namchafua yeye, nachafua kampuni yake, lakini anayesema kwamba mimi nachafua na familia yake, nahitaji kumuona hapa. Afande akapata kigugumizi pamoja na mwanasheria wake. Wewe tuzungumze, wewe ukae kimya tu, mambo yaishe. Mimi siwezi kukaa kimya. Nikae kimya, yani nifunge mdomo? Kuna maisha ya kufungana mdomo siku hizi. Umfunge mtu asiongee. Wewe umekwisha shtaki, it's okay. Na muhitaji aliyeshtaki aje, tukae sasa mimi na yeye face to face, alafu tuone nani atakayeshinda vita hii. Wakapata kigugumizi, wakawa wanatuma baadhi ya watu kwa watu wangu wa karibu, familia yangu, kwamba mwambieni kijana wenu kwa vita na kwa uwezo mkubwa, yani yeye aliyokuwa nao, kwamba atanipoteza.
Sio kunipoteza tu kwa kufifiza brand ya Mr. Pimbi, atanipoteza mpaka uhai wangu. Kwa hiyo mwambieni kama hataki hayo, kama hataki aende akanywe segelea asahaulike. Mwambieni sisi tuko radhi tukae naye chini tuzungumze, afunge mdomo wake. Mimi nikagoma. Mwanasheria wangu akaniambia, Pimbi, sikiliza, hebu tuyamalize haya. Nikamwambia tuyamalize kwa lipi? Mimi sioni kosa langu. Na kwa nini anayenishtaki anakimbia hataki kuja? Yeye anajiamini sameshtaki. Kwa nini anakimbia hataki kuja? Kwa hiyo nikawaambia mimi niko tayari twende mahakamani. Kama nyinyi mnajiamini, mimi niko tayari twende mahakamani. Bangi haiwezi kunisumbua mimi. Yaani mimi nisumbuliwe na mvuta sigara, mvuta bangi, mtu ambaye kutwa nzima anakaa anavuta mioshi tu. Siwezi kupelekeshwa na mtu wa namna hiyo, na haiwezi kutokea, kwa sababu kwanza kila ninachokifanya najiamini na nina ulinzi mkubwa. Yeye ananichukulia poa, ananichukulia poa, ananiona mimi mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Nawaambieni wa Tanzania na nyinyi waandishi wa habari, fikisheni salamu, mimi sio mtu wa kawaida. Nilimwambia msicheke, nilimwambia wawakilishi wake, maana yeye nasikia amesafiri na demu wake sijui na mtoto wake wa kulisi. Nilimwambia namsubiri arudi, atoke huko alikotoka, kesi ipelekeni mahakamani. Ndio niliwaambia wale mafande, pelekeni kesi mahakamani, naitaka kesi. Yes, ameleta hapa kituoni, mimi sitaki kituoni, ipelekeni mahakamani. Wakasema sawa, tunasubiri mwenyewe arudi, akisharudi hamna shida, kesi itaenda mahakamani. Kwa hiyo kwa bahati mbaya nikahangaikia dhamana, nikapata nina watu ambao walinihangaikia, watu wazito. Kuna mtu anaitwa Matiabo, tajiri mkubwa wa US Marekani, bilionea Kinasa Msukuma, mabilionea unakwambia, sio huyo tajiri wenu mwenye malenji feki, malenji ya kugushi. Hapa anazungumzia mabilionea ambao wameweka pesa yao, kwa sababu hata dhamana yangu, ukitaka kujua kwamba watu walidhamiria ubaya, waliweka dhamana kubwa kwamba bila kulipa bilioni 1 mimi sitakiwi kutoka. Dhamana yangu imewekwa bilioni 1. Sasa kesi gani ya kumwekea Mr. Pimbi kwamba ili atoke kituoni dhamana ya bilioni 1? Kwa kesi gani? Eti nimechafua. Una brand wewe? Una brand, unaenda Kongo unafanya show kwenye uwanja wa bar, alafu unasema una brand. Unajua watu wenye brand. Kwa hiyo nitaka kuambia kesi iko mahakamani. Na hapa mnavyoniona niko full masinondo. Wengi mnaanza kustajabu, Pimbi amekuja kuwanga. Pimbi amekuja kufanya nini? Sijaja kuwanga. Popote napotembea natembea na ulinzi, na nina kamanda mmoja kutoka Cuba. Nina makamanda, sio kamanda, nina makamanda wametoka Cuba. Wametoka wapi? Cuba. Matajiri wangu wameniambia utalindwa. Wewe huwezi kuwaona hapa. Huwezi. Lakini sogea hapo ulipogusa tu hata shati, alafu utaona moto wake. Ndio utajua watu hawako kimasiala masiala. Unavyoniona hapa, nadhani unaniona, unapata majibu kamili. Sikutaka kuja nikiwa hivi, ila ni namna ya ulinzi, najilinda. Kwa sababu mnamfahamu huyo mla sigara poli wenu, baba yake ni ustazi mkubwa, anapiga albadili. Mnamfahamu baba yake ni ustazi mkubwa, anapiga albadili, ni mchawi mkubwa. Hata kule alikotoka alitoka anawachawia sana. So sijui hamjui kwa nini mla sigara poli alitoka kule. Ni uchawi na ushirikina, ambao uchawi na ushirikina huo anao baba yake.
Sasa mimi nimetoka selo naanza kusumbuliwa kwa njia zingine tena. Kwanza hata kabla sijafika mbali, nataka niwaonyeshe namna gani watu walivyojikoki, mjue kama watu tuko vizuri. Mimi sio mbabaishaji hata siku moja. Mimi nalindwa, nimeambia nina makamanda kutoka Cuba. Hawa saizi sio makamanda kutoka Cuba. Hawa makamanda kutoka Cuba wenyewe ni ulinzi na usalama wa kawaida, lakini kuna wale ambao ni wachawi wanawanga. Sasa wale wanaowanga, mimi nina ulinzi. Tulivyotoka mimi ni mzaliwa wa Kigoma, nadhani mnajua sifa yake kubwa. Msiogope, huu ni ulinzi tu. Sio kusema Upimbi atatufyatua hapa. Huu ni ulinzi.
Habari zenu? Hamjambo? Mimi naitwa Maimuna, naitwa Jini Maimuna, natokea Zanzibari Fuoni, lakini makazi yetu yapo Kiembe Samaki. Karibuni sana, msishtuke, sisi tupo kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu ndugu yetu ana vita kubwa, ana vita kubwa sana na hawa wanaokula sigara pori, sigara bwege, hawa ndio wanaoongoza, wanamwinda mpaka usiku wa manane. Yaani kiti wetu akiamka usiku kiti wetu hata ndoto za ajabu usiku wa manane. Jamani, apimbi jamani, upimbi huyu anaota ndoto za ajabu, na bahati mbaya anaposhtuka usiku wa saa 8 anasikia watu wanakohoa anasikia watu wanakohoa, na bahati mbaya anapoamka asubuhi mlangoni kwake anakuta vipisi vya bangi, anakuta vipisi vya bangi. Mfanyakazi wake, mke wake wana kazi kubwa sana ya kuokota vipisi vya bangi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuambieni tu kwamba anachokiongea kiti wetu ni cha kweli, ni cha haki. Kiti wetu yupo kwa ajili ya kusema ukweli tu, hana jambo lingine. Sasa nilitaka tu kuwatoa shaka na wasiwasi. Naitwa Jini Maimuna na Mr. Pimbi hapa ana majini haya yako matatu tu. Ana mimi Maimuna, alafu ana jini mkatakamba. Huyu jini mkatakamba sifa yake ni kujua ukweli. Yaani kwa mfano wewe uko hapo unachokiwaza wewe Mbengo TV, unachokiwaza wewe sijui Kalima Story, sijui TV what na PTV Mpala Shingo TV, unachokifikiria saa hizi Tayari kinaenda kwenye ubongo wa Mr. Pimbi kabla hujakitamka na kukifanyia tendo. Kwa hiyo jini mkatakamba ni special kwa ajili ya kugundua siri, na ndio maana naona Pimbi anapigwa vita kwa sababu anatoa siri za watu, yale malenji ya uongo umeona. Kwa hiyo nisichukue muda sana, nimwache kiti wetu Mr. Pimbi aendelee na press conference yake, na naomba mumsikilize, mwe na amani. Lakini kabla ya yote, anapoondoka, mimi ninapoondoka, makesu mimi sio yeye, mimi ninapoondoka, hakikisheni mnamwamsha. Msipomwamsha atalala hapa wiki nzima. Mmenielewa? Kwa lini eh? Mashosti zangu naona kule kuna mashosti umekaa. Kwa lini?
Bosi Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Bosi. Huo kwenye pesi. Unaweza kuendelea na pesi.
Kichwa kinauma sana. Naombeni mniwie radhi, mnisamehe sana, maana tunafanya vitu vingine ambavyo havideserve kufanywa, lakini kwa sababu ya usalama na kwa sababu ya vita kubwa niliyokuwa nayo inanikabili, inabidi tufanye. Nina vita kila upande wa kona unaijua wewe, sababu mara baada ya mimi kushtakiwa wameshindwa, wameona wamefeli, ninafuatwa sana na nguvu za giza. Mimi nawaambieni kitu kimoja, yule ndugu yenu ni mshirikina, na sio mshirikina, ni mchawi, ni mwanga. Na ndio maana hata mimi wazee wamesema haiwezekani. Maki mimi nilikuwa mbishi, nikasema hizi mila na jadi mimi sizielewi. Wakasema hapana, unakoelekea utapotezwa. Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kukulinda, na kinachoniponza mimi ni kusema ukweli, ni kusema ukweli tu ndio unaoniponza. Yale marenji sio ya kwake, yaani hicho ndio kitu ambacho kimeniponza. Yale marenji sio ya kwake. Ni tajiri mmoja anaitwa Asumani, nyie mnamjua, yuko Kinondoni hapa. Alipewa zile renji kwa ajili ya kuuzia sura, kwa ajili ya project yake na ule ajuza wake. Baada ya kupewa zile renji, yeye akasafiria akaenda kule kujaza wese. Baada ya pale sasa tajiri akacharuka, akaona sasa mbona mimi nimempa gari lisiende mbali, yeye anachukua gari yangu anapeleka mpaka kijijini. Tatizo lilianzia hapo, na mimi yule ni tajiri ambaye nina connection naye, nikalimwaga kama kawaida yangu, maana mimi watu wangu wameshaniambia usiwe msiri. Nikalimwaga. Na baada ya kulimwaga ndio vita ikaanza, kwamba kwa nini amemwaga siri ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anaijua. Watu wakapitia pitia, wao anamchafua, anatuchafua, anachafua brand yangu, anachafua familia yake, lakini sosi kubwa ilikuja kwenye marenji. Kwa hiyo Mniwie radhi kwa hali mnayoiona hii, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe kujilinda. Napenda mjue kitu kimoja. Binafsi, to me, sijaona mwanamuziki mkubwa kama RAYVANNY. Vanny Boy Mnyakyusa. Sijaona mwanamuziki mkubwa aliyechukua ukubwa ambaye anaibeba ramani ya Tanzania na sanaa ya Tanzania vizuri kama Vanny Boy. Wewe kama una msanii wako unamjua, niletee hapa. Achana na Diamond. Diamond tunampa heshima yake, ndio mtu ambaye amemkuza RAYVANNY, amemlea vizuri. Achana naye, niletee wengine. Mtu ambaye ana tuzo kubwa Afrika Mashariki peke yake ni RAYVANNY peke yake. Show kubwa ya MTV, hakuna mwanamuziki yote kutoka bara la Afrika ambaye ameshakanyaga pale. Wakina Maluma wanatoka huko wanakuja wanamfuata RAYVANNY. Jason Derulo anakuja anamfuata RAYVANNY. Nora Fatehi mwanamuziki mkubwa sana state zile za Uarabuni, mwanamuziki mkubwa sana anafanya show na RAYVANNY, anaomba collab na RAYVANNY. Mtu kama Maluma anapiga magoti mpaka anapiga magoti kwa RAYVANNY. Maluma, muulizeni Diamond Platinumz, atawaambia. Siku mkifanikiwa kukutana na Diamond Platinumz, muulizeni, mwambie Maluma wakati anakuja kuomba kolabo alikujaje hapo Wasafi? Alipiga magoti, naombeni kolabo na RAYVANNY, kolabo ya Tetema Remix, akiamini ile Tetema Remix itamfikisha mbali Maluma. Na kweli Tetema Remix imemfikisha mbali Maluma kwa kupitia RAYVANNY. Kwa kwangu mimi kwa kweli tangu dunia imeumbwa sijawahi kuona mwanamuziki mkubwa mwenye kufanya mambo makubwa alafu yuko kimya kama RAYVANNY. Hayupo na mafanikio makubwa. Utaniambia nani? Mtu ameshaingia kwenye chati za Billboard. Chati za Billboard. Niambie wewe chati gani duniani kubwa? Chati za Billboard. Yaani ukiangalia zile chati za Billboard unamuona Cardi B pale, unamuona Lil Wayne, unamuona Chris Brown, unamuona Migos, alafu ukitoka kwa Migos yupo pale Mnyakyusa Vanny Boy. Alafu hana tambo, ka relax, katulia. Angalia kijana amevyotoka WCB. Ameaga, si mmeona wenyewe ameaga? Mmeona alivyoaga? Mmeona alivyoondoka? Shwari. Ndivyo mtoto unavyopaswa kuondoka nyumbani kwenu. Sio unaondoka nyumbani kwenu umeiba kama yule mla sigara pori. Mayonnaise. Mayonnaise. Katoka kwao na kashfa nyingi. Unamtukana baba yako aliyekuzaa, aliyekulea kwenye mziki, unampa kashfa. Unataka laana gani? Na ndio maana unaona kwake inakuwa ni ngumu sana kukua kimziki. Inakuwa ni ngumu mno na hawezi kukua, hawezi kuendelea. Mziki wake umeporomoka sasa hivi, amebaki anategemea mwanamke. Sasa basi at least unategemea mwanamke kabichi kabichi hivi. Unategemea juza bibi kizee. Sasa wewe bibi kizee anayemtegemea hata kumzalia hawezi. Kwani ni uongo? Sayansi si ndio inasema hivyo? Mwanamke akishafikisha miaka 45 mayai yanapotea. Hata ile hamu ya kukutana na mume wake inakatika. Si ndio sayansi? Hatutukani. We are talking about science. Mwanamke akishafikisha miaka 45 uwezo wa kuzaa hana. Hilo liko wazi. Sasa niambieni, yule mwanamke wake ana miaka mingapi? Utaniambia 30, wewe kina Wema utakuwa na mingapi? She's about 45. Mayai hayana nguvu tena, atazaa. Labda akae kama pambo. Pambo la ndani kwake, hiyo inawezekana. So nitaka kuambia hayo, lakini angalieni mwanamuziki mdogo tu mchanga kama Mac Voice.